Moja kwa moja hapa tuko kiwanja cha Des Moines Soccer Boys, sio hivyo? Na wewe jina lako nani blaza?
Kwa jina naitwa Uwezo Gerrard, mchezaji wa Des Moines Iowa Congolese.
Ya Gerrard, nakuona unavaa vitu ya bei kwanza. Naona unavaa Gucci hapo.
Ya, mimi navaa Gucci. Unajua hii ni wakati ya summer na inatakiwa tuwe tunavaa singlet, unajua na kapitula, kwa sababu unajua kipindi kama hichi ni kipindi cha kuvaa makapitula na ma singlet kwa sababu unajua joto iko nyingi sana.
Ya, pia mbona nimekuja hapa kwenye zoezi kutazama wachezaji jinsi wako wanaandaa game kubwa sana hiyo siku ya posho, lakini mbona wewe siku unapiga mazoezi?
Ya, unajua mi inakuwa muda mrefu sana mi niko majeraha ya na naendelea na majeraha, lakini najua muda sio mrefu, very soon nitakuwa vizuri na mimi nitajiunga na wenzangu na tutakuwa pamoja na tutaendeleza gurudumu.
So tatizo umeumia wapi?
Ya, mimi nimeumia kwenye kifundo cha mguu na kwenye goti, lakini sasa hivi naendelea vizuri. Najua siku zijazo mbeleni nitakuwa vizuri na nitajiunga na wenzangu na tutazidi kupambana kuendeleza timu iende mbele.
Fresh sana kusikia hivyo. Niliwahi kuongea na kocha mbele akaniambia kama amebadilisha tactic. Kwa hiyo mawazo ya kocha umeonaje kama huyu mchezaji bora?
Ya, unajua kocha ndo mwenye kila kitu. Unajua unapaswa utufuate matakwa ya kocha kwa sababu kocha ndo anapanga na anajua huyu anaweza akacheza sehemu gani, huyu akiumia, huyu anaweza akaingia sehemu gani. Kocha ndo kila kitu kwa sababu kocha ndo mwenye anabeba timu. Yeah.
Fresh sana kusikia hivyo. Kwa timu unaona mchezaji gani ndio anaweza kutuma wanawina sana?
Ya, unajua huwezi ukasema eti mchezaji gani ndo anawina kwa sababu kwenye timu yetu wachezaji ni wengi, lakini Mehere anakuaga yupo, lakini kwa timu sasa hivi gisi inavyoenda wanajituma, wanacheza vizuri, lakini ambacho kinatusumbua ni pale kumalizia tu. Kwa kumalizia ndo ambazo tukingali na changamoto, lakini naamini siku zijazo mbeleni timu itakuwa vizuri na tutakuwa tunamalizia na mpira utachezeka, kwa sababu kuna wachezaji ambao wamekosa, wako majeraha na wakirudia, naamini timu yetu itakuwa vizuri.
Pia gisi ulikuwa unaumia hapo, ulikuwa unasaidia kocha?
Ya, mimi siwezi nikamsaidia kocha kwa sababu mimi ni mchezaji, hiyo sio matakwa yangu, hiyo ni matakwa ya kocha, kwa sababu kocha ndo kila kitu. Hauwezi ukamsaidia kocha we mchezaji. Unajua we ukishaumia inatakiwa ukae nje, lakini ukiwa vizuri unapaswa umsaidie kocha ile kipindi ambapo sasa wewe uko mchezaji unakuwa unacheza, ndo unapaswa umsaidie kocha, kwa sababu kwa wewe mchezaji kujituma kupata ushindi ndo kocha ndo furaha yake na ndo kocha anapata sifa.
Ya, kuna wai kuona Ronaldo pale ku final ya Europa aliumiaka, lakini akaenda kusaidia kocha kwa mawazo. Kwa nini wewe huwezi kusaidia kocha?
Mimi siwezi kumsaidia kocha kwa sababu mimi na Ronaldo tuko tofauti. Kwa sababu gani? Mimi niko na majeraha ya muda mrefu, na majeraha kama haya sio kama yale ambayo mimi nilikuwa nacheza mechi. Mimi niliumia kwenye mazoezi, lakini nikiumia kwenye mechi naweza nikamsaidia kocha, bwana ona ni hivi ni hivi ni hivi, lakini mimi nina majeraha ya muda mrefu na haya majeraha siwezi nikasema eti ndio niende kwenye game nianze kumsaidia kocha, kwa sababu sometimes mimi nipo nyumbani sijui huku wachezaji gani ambao wanapiga mazoezi. Sasa mimi ndo niende tu kwenye mechi nifike pale kocha fulani fulani, hapana, hiyo soka haijasema hivyo. Inatakiwa labda uwe kule, uwe kwenye game ukishaumia kwenye game ndo unaweza ukamsaidia kocha mawazo, lakini kama wewe uko majeraha hauwezi kumsaidia kocha mawazo.
Ya, hapo hapo pia nimeona kama kocha ametaja majina kama Kitima vile, anaona Kitima, Bakari, Moge, au ndio anaona au ndio wachezaji wanawapeleka timu mbele. Kwa kweli unaamini hiyo gisi kocha amesema vile au umeona tu amependelea?
Hayo ni mawazo ya kocha. Unajua kocha ndo ambaye anaona wachezaji wake, na kocha akisema hivyo hauwezi ukakatana naye kwa sababu yeye ndio yuko na wachezaji. Unajua si wamoja tuko majeraha, tuko na wachezaji pamoja, lakini ingekuwa tuko na wachezaji pamoja ndio tungesema, lakini kama ni kocha ambaye ameongea hivyo, ya kocha ndo anaona na ndo ambaye yuko na wachezaji, siwezi nikaongea chochote mimi.
Fresh fresh hivyo.
Mimi ni mchezaji.
Okay, hapo pia timu niko nacheza na nyinyi hii siku ya posho, unaambiaje?
Ya, mimi naweza nikasema mechi ya Sunday, naweza nikasema tu kizuri, mimi nitakumbusha tu timu yangu. Unajua mechi iliyopita last week si tulipoteza kwa kupigwa forfait, lakini naamini mechi ambayo itakayokuja inatakiwa nikumbushe timu yangu tuwe mapema na tujiandae mapema, kwa sababu tufike uwanjani mapema. Unajua hii inakuwa ni mechi ya kupigwa na kuanguka, na kama ni mechi ya kupigwa na kuanguka ifo tujitahidi tufike mapema. Ndio ambacho naweza nikaanza kukumbusha kwanza timu yangu, lakini naamini hiyo game tutashinda na tutazidi kusonga mbele.
Sasa hapo pia utaambia watazamaji kitu gani au mashauri?
Mi mashauri ambayo mimi naweza nikaambia watazamaji waendelee kutazama timu yao na wazidi kuweka motisha kwenye timu yao. Naamini siku moja timu yetu tutafanya mazuri zaidi na zaidi, kwa sababu naamini timu hii tuna mambo mengi na tuna safari ndefu. Unajua kuunda timu mpaka ifikie level kama hii sasa hivi tuna safari ndefu. Naamini tushacheza game nyingi, si ni wazoefu, tushacheza game nyingi na hatujapoteza zaidi, unaona. Lakini naamini siku ambazo zinakuja usoni timu itakuwa vizuri na zaidi.
Pia watazamaji mmesikia hapo anaandaa timu, anategemea timu hapo itakuwa vizuri sana, itakomaa kama lijiwe. Hapo pia kabla huja subscribe, make sure una subscribe, una comment, una share ili tuwe kugusa ujumbe wetu sana. Asanteni.